Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni tulikuwa ndani na tukaweza kukuonyesha muonekano wa ndani wa nyumba hii au tuseme HQ inayomilikiwa na Official Chino Wanaman.
Mimi nafurahia kutoka moja kwenda mbili, yani inamaanisha ni kutoka chini kwenda juu. Shona kama hivi tukopo Sinza, sasa hivi tumehama, tupo kwenye jengo kama hivi, kama unavyoona hapo, tupo na watu kibao, tuna party nini, enjoy.
Okay.
Unajua? Kwa hiyo mimi najivunia pia sehemu ambapo tupo ni sehemu nzuri.
Okay, Dogo Noma, wewe mara nyingi ukiwa na Chino, rafiki yako, huwa katika maongezi yake yeye unamuona katika ndoto gani? Yaani ndoto zake huwa zinasema.
Okay?
Yaani ukiwa karibu na Chino, ni mtu wako wa karibu. Yaani huwa anaongea nini sana kuhusiana na muziki wake hususan katika kukua zaidi? Ni kauli zipi ambazo anazitoa?
Yaani kwa kweli mshua yani game lake yani anawaza ni mbele yani kwa sasa hivi. Yaani sio hata nizungumzeje, yani si mimi nishamzoea mshua wangu, yeye ni mtu wa masiala sana, mtu ambaye anatuchekesha nini. Kwa hivyo hicho tunachokielewa, ila kwa masuala ya muziki kidogo sio sana. Ila mzee wangu mimi nachoona ni anafanya kitu ili kusogea mbele zaidi.
Okay.
Yeah.
Wakati anahamia hapa alikuwa anatoa kauli gani? Yaani alikuwa anachukulia labda nahamia kwenye mjengo mkali kama huu, nafungua HQ sio? Yaani kauli zipi za furaha ambazo alikuwa anazitoa yeye Chino?
Kwa kweli mimi hata mwenyewe nilikuwa sielewi kitu chochote. Naona ilikuwa kama surprise kwa sababu mimi hata nilikuwa sijui kama kuna nyumba huko. So, kipindi tunaishi Sinza, mimi nilikuwa hata sielewi kama kuna nyumba hapa. So hata siku ambayo tunakuja hapa naambiwa twende kwenye mjengo huko, twende kwenye mjengo. Mjengo gani tena? Tunakuja paka huko kuja kuona, noma sana.
Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni tulikuwa ndani na tukaweza kukuonyesha muonekano wa ndani wa nyumba hii au tuseme HQ inayomilikiwa na Official Chino Wanaman.
Mimi nafurahia kutoka moja kwenda mbili, yani inamaanisha ni kutoka chini kwenda juu. Shona, kwa hiyo tukopo Sinza, sasa hivi tumehama, tupo kwenye jengo kama hivi, kama unavyoona watu, tupo na watu kibao, tunapari nini, enjoy.
Okay.
Unajua? Kwa hiyo mimi najivunia pia sehemu ambapo tupo ni sehemu nzuri.
Okay, Dogo Noma, wewe mara nyingi ukiwa na Chino, rafiki yako, huwa katika maongezi yake yeye unamuona katika ndoto gani? Yaani ndoto zake huwa zinasema.
Okay?
Yaani ukiwa karibu na Chino, ni mtu wako wa karibu. Yaani huwa anaongea nini sana kuhusiana na muziki wake hususan katika kukua zaidi? Ni kauli zipi ambazo anazitoa?
Yaani kwa kweli mshua yani game lake yani anawaza ni mbele yani kwa sasa hivi. Yaani sio hata nizungumzeje, yani si mimi nishamzoea mshua wangu, yeye ni mtu wa masiala sana, mtu ambaye anachekesha nini. Kwa hivyo hicho tunachokielewa, ila kwa masuala ya muziki kidogo sio sana. Ila mzee wangu mimi nachoona ni anafanya kitu ili kusogea mbele zaidi.
Okay.
Yeah.
Wakati anahamia hapa alikuwa anatoa kauli gani? Yaani alikuwa anachukulia labda nahamia kwenye mjengo mkali kama huu, nafungua HQ sio. Yaani kauli zipi za furaha ambazo alikuwa anazitoa yeye Chino?
Kwa kweli mimi hata mwenyewe nilikuwa sielewi kitu chochote. Naona ilikuwa kama surprise kwa sababu mimi hata nilikuwa sijui kama kuna nyumba huko. So kipindi tunaishi Sinza, mimi nilikuwa hata sielewi kama kuna nyumba hapa. So hata siku ambayo tunakuja hapa naambiwa twende kwenye mjengo huko, twende kwenye mjengo. Mjengo gani tena? Tunakuja paka huko kuja kuona, noma sana.